Leo, lakini pia hongera kwa hat-trick yako ya kwanza katika ligi kuu ya NBC.
Asante sana, nashukuru.
Tuambie labda mchezo ulikuwaje, lakini pia nini siri ya wewe kuwa bora sana kwenye mchezo huu wa leo?
Mchezo ulikuwa mgumu, tupo ugenini. Siri ya mafanikio ya kufanya vizuri ni kupambana, kuhakikisha kwamba tunafuata maelekezo ya mwalimu, na tunashukuru Mungu kwamba tumejitahidi, tumepambana, tumepata pointi 3.
Umetimiza idadi ya magoli 4 sasa kama mshambuliaji, nini malengo yako katika ligi kuu ya NBC?
Malengo yangu ni kuhakikisha napambana kila siku ili kusaidia timu yangu. Naamini nikifanya hivyo na mimi nitaweza kupata magoli zaidi ya haya ambayo nimefunga sasa hivi.
Mbio za ushambuliaji unazionaje ikiwa anayeongoza na magoli 15 Fiston Kalala Mayele kutoka Yanga Sports Club?
Mbio zipo mbali, naweza kusema zipo mbali, ila huwezi jua. Tunapambana kuhakikisha tunasaidia timu, tukipambana tunapata magoli ambayo na mimi nitapofika ndio ambapo nguvu zangu ambazo zitakuwa zimeishia.
Mara nyingi Mwalimu Dennis Kitambi anazungumza nini na wewe ili hata unapoingia kwenye mchezo unakuwa bora?
Ananiambia kwamba nipambane, nafasi uwezo ninao, naweza kuisaidia timu. Kwa hiyo na mimi nafuata maelekezo yake, nashukuru Mungu naweza kusaidia timu yangu.
Mukoko, umekuwa kama mbadala sasa wa Laurent Lusajo kwenye kikosi cha Namungo, umekuwa sehemu ya kikosi cha kwanza kadiri siku zinavyozidi kwenda. Nini siri ya hiki ndani ya kikosi cha Mwalimu Dennis Kitambi lakini Namungo kwa ujumla?
Naamini ni muda. Alicheza Lusajo akawa anatusaidia, anafunga, amepata majeraha, nimepewa nafasi mimi, namshukuru Mungu nimeitumia. Nimesaidia timu yangu alhamdulillah.
Siku ya leo uliamini kama utapiga hat-trick?
Inatokea mpira, kila chochote kinaweza kutokea. Napambana, nashukuru Mungu na nimeweza kupata hat-trick.
Lakini pia ilikuwa ni magoli ya namna gani kwako ikiwa ni mara yako ya kwanza kufunga hat-trick katika ligi kuu ya NBC?
Ni special, naweza kusema ni special kwa sababu ni hat-trick yangu ya mwanzo katika NBC Premier League.
Katika yale matatu lipi lilikuwa goli bora sana?
La mwisho.
Kwa nini?
Kwa sababu limetoa pressure ya timu na imehakikisha kwamba tumepata pointi 3.
Hongera na kila la heri.
Asante. Naahidi kwamba kupambana ili kuhakikisha tunaifikisha timu malengo timu yetu.